Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Yeah, leo nipo kitaa, niko nachanika kwenye flow, mwendo kusaka chapaa, mziki ndo na make tupate pa kukaa, unatusaidia spika begani, vina mezani, ukiacha tu kipaji mziki kwangu ni fani, wacha niende mbele nimefika sunja paki, vina vya kijanja na vifanya harakati.
Siku nafukuzwa shule babangu ndo asila zile akantukana, akawa ananiambia vile vitu mamako ashafariki sasa. Anafunguka, ila nilikuwa najua aliachana tu nikiwa mdogo, sijawahi kumuona, umeona? Kwa sababu watu wanapenda sana hiki kitu. Naweza nikatembea sehemu kidogo, mtu ameniita, wanataka michano, kanipa jelo shilingi ngapi? Kwa hiyo kuja nikafunga hesabu yangu, tuseme nimeingia saa 12, nimalize saa 7, nimetoka na 40,000, 35,000. Mimi nafanya mziki na mziki wangu ndo kama huu hapa. Mtaji wangu ni speaker, kula kulala, kila kitu. Mziki naupenda sana.
Nifanye nachoweza, nimepewa kiti MC na Teresa, wanaopenda wanasikia wananipongeza, leta vina mezani tuweke kwenye meza, waambie kichwa changu kisijafika, niko na katiza mtaji wangu ni spika, shabiki anakuna na analia, sasa wadada na mabraza pale nisipopita, leo niko kitaa najua paka na tena, shabiki ananipotea na rekodi na kamera, kina naipenda ananipa paka hela, nenjoy na mablaza dereva boda paka na masera paka matajiri, watu wananitunza wasopenda wanayangonga mashairi, kitu navyofanya sijakariri, naweza weka vina kamoja mezani ukavijadili.
Hala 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 hala, weka chini mwanangu, weka chini, weka chini, weka chini, weka chini, weka chini. Hii hapa mzee wangu, hii hapa mzee wangu. Tuzimie biti kidogo tusikilizane mzee wangu. Mambo vipi mzee wangu?
Kama kaka sana.
Unyama? E bwana, mtazamaji wa Global TV hapa ambaye unamuona ni mshikaji ambaye ni rapper mkali kinoma noma. Leo kwenye usiku wa Zuchu Global TV tukiwa mtaani tumekutana na hiki kipaji kikubwa kabisa ambacho pengine hakijawahi kutokea Tanzania. Huyu jamaa inabidi tupige naye story atuambie ni nani, lakini ni kwamba huyu jamaa ni rapper kama nilivyosema, na anatembea na hii speaker ambayo ulikuwa unaisikia. Hasa anachokifanya anaweka beat kwenye speaker alafu yeye anaanza kurap, anatembea mtaani na watu wamekuwa wakimpa pesa ambazo zinamsaidia yeye kuweza kuishi kama ambavyo unaweza kuona. Kwa hiyo anategemea hii speaker pamoja na mic, kwa maana ni rapper. Sasa namna ambavyo anakuwa na rap mtaani wakati ameweka biti lake, sasa watu wanakuwa wanamzawadia pesa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinamsaidia kwenye maisha yake. Kwa hana kazi nyingine. Si tumependa sana hiki kitu bana, tukasema tuweze kupiga naye story. Mzee wangu, mambo vipi?
Kaka.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Sunny MC.
Okay. Hebu waambie Watanzania wanafanya nini?
Mimi nafanya mziki na mziki wangu ndo kama huu hapa. Mtaji wangu ni speaker, kula kulala, kila kitu. Mziki naupenda sana.
Okay.
Mziki uko moyoni. Hip hop nimetoka kwetu, mimi nakuja Dar kujitafuta kimziki na naweza, sio kwamba najaribu, umeona? Mtaji huu hapa, lakini kwenye mazingira ya mziki mimi mwenyewe nimeshikiliwa yani. Kuna watu ndo wanatembea na hizi speaker.
Yeah.
Kwa hiyo tulikutana tu mazingira ya mziki, wakanishika, tukaishi wote, tunafanya kazi uaminifu. Sasa hivi baba naingia peke yangu kama hivi.
Okay. Kwa hata hii speaker pia umepewa na mtu.
Hii speaker ni ya kundi, sio kwamba nimepewa na mtu. Ni ya kundi la watu watatu. Tunashare chumba, tunaishi vizuri, tunakula. Mziki huu ndo unafanya tule kulala.
Okay.
Kwa mwanangu mmoja yuko Longoni, alienda Longoni Beach siku hizi, siku mbili zilizopita hapo. Alikuwa kwenye sikukuu ana perform, mmoja anaumwa ghetto. Kwa hiyo natafuta hela yule mmoja wa ghetto akale, alafu ndo yule naye anategemea nauli kule anakotoka apate nauli.
Okay.
Na yeye naye kule aliko tena anaumwa yani.
Oh, pole sana.
Ndio maana nakoma peke yangu huku.
Pole sana. Na pengine wazo sasa la kufanya hii namna ambavyo unafanya, kwa maana unakuwa unatembea na beat, kwa maana speaker hapa inakuwa inasikika beat, alafu wewe una rap mtaani, unapita kabisa umeibeba. Tunaamini hii speaker ni nzito sana, lakini unakuwa unapita mtaani au vipi bwana? Una rap, kila mtu pengine akipendezwa ndo unategemea akupe pesa. Sasa wazo lilipata wapi?
Da wazo kama nilivyokuambia kwamba ni kuna crew, yani tuko watu watatu. Kwa mimi ni mtu ambaye nilikutana na wenzangu. Mimi nilikuwa kwenye mazingira yangu kitaa, yani sikuwa hivi yani.
Yeah.
Ni story kidogo yani.
Okay.
Kama naweza nikaelezea ila unaweza ukanipa.
Yeah.
Nilikuwa kitaa yani, nimetoka kwetu mimi natoka matatizo, umeona? Nimekuja Dar kutafuta mazingira ya muziki. Nipo kitaa na zulula na mfuko wangu wa chupa begani, nikakutana na mablaza wawili, mmoja anaimba, mmoja kabeba speaker. Nilivyoenda nikaomba mic nichane. Ile mistari miwili mpaka leo naikumbuka. Blaza alinichana. Aliniambia Dogo naomba mic uchane, ama ndio wale mkipewa mic mchane mnataka mtukane. Nikamjibu kwa mistari. Asile kaleta gumzo, tulikuwa eneo moja tu Kinondoni studio. Umeona? Hapo wameka speaker chini tukaanza kupasuka sasa. Tumechana hip hop nini, mablaza akanikubali sana ule usiku. Tuliingiza pesa, walinipa pesa ya kula baadhi, wakaniambia asubuhi na mapema uje Mabibo stand, ndo tunapoishi sisi kule. Ukifika upige simu, waliniacha namba kwenye karatasi, utatupigia. Nilivyofika nikawapigia, mmoja akaja kunichukua anaitwa Wizi MP. Huyo brother amezunguka media kibao, radio. Kanchukua pale, kuanzia hiyo siku mpaka leo. Respect ipo, tumeshajenga familia yani. Tumekuwa watu watatu tunafanya kazi nzuri. Yani tunaishi kupitia hii kazi. Na mimi ndo nimetia moyo sana kwenye ile crew yani kufanya tuendelee.
Okay.
Maana
Mpaka sasa una muda gani?
mpaka sasa hivi na miezi kama 4.
Na kwa siku kupitia kurap, kwa maana unavyotembea mtaani, unaweza ukapata kama shilingi ngapi?
Kwa sababu watu wanapenda sana hiki kitu. Naweza nikatembea sehemu kidogo, mtu ameniita, wanataka michano, kanipa jelo shilingi ngapi? Kwa hiyo kuja nikafunga hesabu yangu, tuseme nimeingia saa 12, nimalize saa 7, nimetoka na 40,000, 35,000. Pale naingiza nyumbani, hapo ndo naweka akiba, kuna kula hivyo. Kama nilivyokuelekeza brother, naumwa mazingira kama hayo, hela inatumika kwenye kazi hizo.
Bana, endelea kulalamika kwamba ajira ngumu hapa Tanzania, watu wanabuni vitu kama hivi, wanatengeneza pesa. Bro, umesoma mpaka kidato gani labda?
Brother ndishia form 3.
Okay.
Kuna matatizo alitokea shule hivi na hivi nini, nikawaga nimeingia kitaa. Kitaa nifanya kazi ya garage pale, nilikuwa naishi na babangu na mama wa kambo. Bahati mbaya mama sikutokeaga kumuona hata sura, yani alifariki, ila sikujua alifariki muda gani, ila siku nafukuzwa shule babangu ndo asila zile akanitukana, akawa ananiambia vile vitu, mamako ashafariki sasa anafunguka, ila nilikuwaga najua aliachana tu nikiwa mdogo, sijawahi kumuona, umeona. Kwa hiyo nimeishi vile mshua. Siku moja imetokea kesi nyumbani. Kwa kweli nilikuwa kijana ambaye nimeishi maisha ya kitaani yale, nilikuwa yani mbishi, umeona. Baba ilitokea kesi nyumbani siku moja, nimetoka kazi, kuna kazi alinitafutia garage nijifunze kutengeza pikipiki. Nimetoka pale nimerudi mtaani, nilipofika mshua aliniambia kula, ukimaliza ingia ndani. Nilivyomaliza kula nimeingia ndani, baba aliingia akafunga mlango. Kwenye kona kwa na fimbo mbili kubwa kinoma. Hiyo siku alinichapa sana. Alinipiga yani toka nje nakimbia. Tukana anasema usirudi hapa nyumbani. Sasa kesi alionipa sasa yani mpaka ananipiga. Aliniambia nimeenda kwenye bajaji, kuna jamaa yetu alikuwa ni kwa kwetu kule, ni mtu mwenye hela. Alikuwa anaitwa Amadi au Yataka Moyo. Mtu ambaye alikuwa na bajaji guta za kubeba mzigo. Umeona? Beti ile imefunguliwa. Sasa mimi nafanya kazi garage, kwa anasema ilichotumika pale ni spana. Kwa hiyo huenda nikawa mimi, kwa sababu ule mtaa kijana mtukutu wapo kibao, ila mimi ndo nafanya kazi garage. Umeona? Afu garage ya karibu muda, kwa maana rudi nyumbani. Nimepinga kile kitu, mshoka kanifukuza usirudi tena na nini, kwa sababu yani nimefukuzwa shule na aso za maisha nyumbani kwa ganaona hamna kitu nasaidia. Mimi nilikuwa nimeona kama ni njia ya kwenda kujitafutia vitu vyangu. Kwa hiyo nikaamua kutoka nikaingia kitaa. Nimekaa kitaa, skendo zimetapakaa, mtoto huyu alifukuzwa kwao kaiba. Imetokea kitaa pale naishi na masela. Mmoja akafanya varangati kweli kaiba kwao baani kwao yani. Ameiba pesa na vinywaji kaenda kuuza kashia na wana wengine. Ila kwenye kutajwa nikatajwa na mimi masela zake wa karibu. Nikaingia ndani nimeisha. Naambiwa nipeleke kwa wazazi, sasa niwapeleke kwa wazazi. Baba alikuwa na mke mkubwa ambaye alioana naye mwanzo, ila yani azivi sana, ila ni mke mkubwa wake wa kitambo. Umeona? Alafu amezaa naye mtoto mmoja wa kike anaitwa Esther. Kwa hiyo nikaamua niende niwabebe maskari niwapeleke kule. Niwapeleka kule kwa mama bi mkubwa, nimkuta kakangu mmoja anaitwa Mia Icon, naye anafanya mziki pia. Ila anaimba mziki by Buda nini. Anaimba vizuri sana. Brother tukaelezea, ila yeye aliwaambiaje? Nyewe huyo amewambia kwao ni hapa. Ambia kwao sio hapa. Huyu hapa ana ndugu yake anakujaga na kuondoka. Kwa wale wakanibeba kipigo kibao, vipigo vingi sana, kawaida unaelewa mambo ya kule. Nimetoka nimerudishwa ndani, mshua sasa ni namba imepatikana. Anapigiwa, kanikataa, nasema nikafungwa miaka 2 Butimba. Yaani ile kwamba ana hasira kweli. Sasa vile vitu wote tunatiana hasira ndio, sio kwamba mzee namchukia, hapana. Vile mzee alivyosemaga nikafungwe wiki 2.
Hiyo siku mimi niko umo Otuo, hapo kwenye Otuo ni serikali za mtaa hivyo, Otuo kile wanakaa migambo hawa, wanawakamata wanawapiga ndo wanawapeleka kule juu. Sasa bado niko pale chini. Kama Mungu tu alipitaga mjomba wangu wa kufikia yani mama wa kambo, afu rafiki yake wamesoma naye, yani sio kaka yake, wamesoma naye, kaniona yuko na mke wake wametoka kusindikiza mgeni. Yani wanaishi mtaa wa mbali sana, ila kama Mungu tu ametembea kwa miguu mpaka ile njia. Nikawaona, nikalia na waita. Najua sijaiba, sijakosa, naogopa kufungwa. Na nilikuwa napenda mziki. Umeona? Na jina kweli pale Geita, ukiuliza Sun MC michano pale Geita yani
Kwa hiyo ni mtu wa Geita.
ni mtu wa Geita, ila kuanzia Mwanza kule Geita utawala wetu wote.
Okay. Kuna issue pia ulizungumzia kwamba unapata angalau 40,000 au vipi? Hiyo 40,000 unaigawa vipi sasa?
Yani hapo kwenye 40 mimi nikipata, kwa sababu na watu wananishikilia mimi sio siri na wapaga zile hela naenda na hesabu yote. Maana kama hapa ananiambia tafute, ikifika muda fulani rudi. Arudi, na sio kwamba nalazimishwa kuchana. Napenda tu kuchana kila siku. Hamna ratiba ya kuchana asubuhi, la asubuhi naingia mwenyewe na chana, afu mchana napumzika, usiku tena naingia. Kwa hiyo nikipata na wapa kaka zangu wanaweka kwenye mambo ya maana. Yaani kuna kodi, kuweka bajeti za midundo kwamba utanunuliwa mdundo mpya mzuri, umeona? Nguo, kakangu kuenda studio hivi wanaenda studio, umeona? Vitu kama hivyo yani. Kazi nyingi hela ile inatumika ila iharibike kwa mambo ya kijinga kabisa yani.
Au vipi?
Iko hivyo yani.
Embu piga mwanangu kidogo hapo watu wasikie pia. Au tusema tunaweza tukapiga hata akapela au vipi mwanangu? Akapela pia unaweza?
Naweza.
Basi hapa mwanangu tuondoke.
Shia, naweza nataka nitembee na ile radio.
Shika kabisa. Shika kabisa. Radio fresh, basi washa tuondoke mwanangu. Washa radio. Washa.
Alafu nipite huku.
Yeah, unapita fresh, unaweza ukashika hata mic zote.
Yeah, okay, sasa niko nachanika na wanangu wa Global TV, hivi vina live so kwenye TV leo wananirekodi na kamera toka Mwanza, Mwanza nipeperusha bendera, mwingine ndo ana simu pembeni, nishapanga mezani. Hii ni vipaji, niko na kilisha mtani, niko na mwanangu hapa na kofia la dope, wanapenda kipaji na tuko wote, mwingine bize naona na kamera ya kanuni. Hiki ni kipaji na mitindo ndo nabuni, wambie nimetoka Mwanza paka da, mablaza memeki nikapata pa kukaa, mzee kuna nisevu shida za njaa, kwanzia mavazi yani mpaka kung'aa, ni balaa. Nina ndoto siku moja niwe kama Bill Nass, nitoke Mungu nione na mimi basi, hizi freestyle sijaandika basi, hiki kichwa na kipaji wambie mimi mtafutaji, aina noma nishafanya kitu nachoweza, kama unapenda unaweza ukanipongeza. Niko na wanangu tukibao tukiacha Global TV, nataka nione paka nami ladi Alger, nimeshafanya flow ndo kama hivi wanangu, leo tuko live tuone kwenye movie, niko na wanangu nafanya kazi easy oa so East Africa so kumi za mangamizi yeah, nishachana sana wana wameenjoy flow za kijanja mafeki ya wacho moi, ngoja ni mpe mic brother hapa mtangazaji, aina noma na wote watafutaji na kipaji mzee navizifanya sana.
Noma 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 noma. Tuzimie mwanangu hiyo. Yeah, noma sana. Bana, hope utakuwa umeona kabisa ni moja kati ya talent ambayo tupo nao. Sasa mwanangu waambie kitu bana, mtu ambaye pengine anapenda akusupport unamwambia vipi mzee wangu?
Mimi nilikuwa naomba wanisaidie ni mbali sana kakaangu. Yaani kwa kweli kwa maisha ndio ni mwenyewe sitamani kubaki hapa.
Okay.
Unajua kuna ule mtu yani anapenda ufanye kitu, unaona, ila hana uwezo wa kukusaidia. Ila kuna ule mtu anaweza kukusaidia lakini akusikilizi, ila huenda akikusikiliza tu unaona kitu. Kwa hiyo mimi naamini wakinisikiliza wataona kama naweza, wanaweza wakanisaidia. Naamini iko hivyo.
Au vipi bwana?
Na kipaji.
Big time tena, ukumbushe jina lako mzee wangu.
Naitwa Sun MC Jua.
Namba za simu.
Namba za simu hizi hapa 07 61 91 53 43. Naweza nikarudia 07 61 91 53 43. Asante.
Bana, big time sana mzee wangu. Huyo ni moja kati ya washikaji ambao wana talent kubwa sana. Bana, tupo mtaani Global TV, tukasema so case tumpe platform mwanetu pia dunia iweze kumuona na pengine inaweza ikawa kitu fulani vikikali sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET Anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.